Nadhani wao wenyewe TANESCO ndo wanajua, kwa sababu hii ni siku ya tatu. Walikuja juzi majuzi, wakaja wakagusagusa wakaondoka. Sawa. Na leo nimesikia walikuja tena. Ina maana mimi naona kama wanafanya makusudi kwa majanga kama haya ya moto. Kwa sababu kama tatizo leo siku ya tatu na mpaka sasa hivi ina masaa karibia 4 hawajafika. Nafikiri kinachofuata ni nini? Kwa mimi naona kama ni chokochoko tu zinaendelea tu kwamba moto iwe mingi, labda nafanya biashara dogo dogo wazidi kutoka mtaani. Mimi ndio hilo naloliona.
Tangu asubuhi moto unafoka, lakini mawasiliano ya kusema kwamba waje mara moja kuja kutafuta hili tatizo, tunaona kimya mpaka sasa hivi ulivyozidi. Ndio hivyo. Tunaomba waje kujirekebisha kwa sababu hali iendelee vizuri na wafanyabiashara waendelee na shughuli zao.
Moto unadhibitiwa. Najaribu pia kutafuta mashuhuda wengine waweze kutuambia kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Kama ambavyo unashuhudia kwenye runinga yako kwa sasa, jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwa wanaunga mabomba kwa ajili ya kupitisha maji huku na lakini pia tuweze kuzungumza na baadhi ya mashuhuda. Brother, mambo vipi?
Safi bro, mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hemedi Shemng'ombe.
Wewe ni mfanyabiashara hapa ama ni mkazi?
Yes, ndio.
Hebu tuambie, ukiwa umeshuhudia hili tukio lilitokea kuanzia majira saa ngapi na nini hasa labda unakifahamu?
Okay, mimi nimepigiwa simu kabla ya nusu saa iliyopita, nikaja fasta nikakuta moto unawaka mkubwa sana. Ndio.
Ulikuwa umeshafunga biashara yako inajihusisha nini hapa?
Nilikuwa nimeshafunga ofisi yangu tayari. Zana za kilimo, of course.
Na umepata taarifa pengine labda nini hasa kilisababisha mpaka moto ukawa mkubwa hivi?
Mpaka sasa hivi bado sijajua kitu gani kinaendelea au tatizo ni nini, chanzo cha moto sijajua bado.
Kuna baadhi ya wananchi ambao nao walikuwepo kwenye soko mpaka sasa hawajapata uwezo wa kutoka nje.
Bila shaka hapana, kwa sababu mara nyingi sana tunatokaga wote mwisho ni saa 1 usiku, saa 12 kwa kujiandaa mpaka saa 1. Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni mmoja wa mfanyabiashara kama ambavyo umemsikia. Najaribu pia kupita kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na mashuhuda ambao wapo katika eneo hili. Kama ambavyo umemsikia yeye anasema majira ya saa 1 tayari limekwisha fungwa soko hili, na hivyo anaamini kwamba ndani hakuna kabisa mwananchi ama mfanyabiashara ambaye amebaki katika soko hili, na kwa sasa juhudi zikiwa zinaendelea basi kuhakikisha uokoaji wa mali unafanyika, lakini pia Kufahamisha kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika soko kuu la Kariakoo ambalo taarifa majira ya saa 1 hivi zilisambaa kupitia kwenye mitandao, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na kuteketea kwa moto kwenye maduka ya soko la Kariakoo. Hii ni TBC1 tukishirikiana vizuri kabisa na cameraman Hamis Mwege na Deus Mjata kuhakikisha basi tukio lote linalotokea hapa linakufikia. Mpaka sasa jukumu ambalo linafanyika ni kuhakikisha moto unadhibitiwa, halafu kisha mali ambazo zitakuwepo ama kile ambacho kitakuwa kiko kinaweza kupatikana kinapatikana kwenye maduka ambayo yapo katika soko hili. Mimi ni Abdallah Nganzi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, YouTube pia tuko mubashara kupitia TBC Online. Taratibu mbalimbali zikiendelea kwenye soko hili kwa sasa. Gari la zimamoto, gari hili la zimamoto maarufu fire likiwa linaungwa na kuhakikisha bado wananchi mbalimbali ambao wako pembezoni ama ambao maduka yao yako pembezoni wanajaribu kuokoa mali kuhakikisha basi wanaokoa kile ambacho kinatokea hapa, lakini pia wananchi mbalimbali nao wanaendelea kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji kupunguza athari ya moto huu ambao unaendelea kushika kasi. Maduka ambayo yako pembezoni yanaendelea.
Ndio kama hivyo unavyosikia kelele za watu.
Na mtazamaji, wananchi ni wengi hapa katika soko la Kariakoo. Wananchi ni wengi wamejitokeza, ni wananchi wa eneo la Kariakoo, lakini pia wafanyabiashara ambao nao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kinafanyika, wanatoa ushirikiano na jeshi hili la zimamoto na uokoaji. Kumbuka hii ni TBC1 kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online. Kule maeneo ya pembezoni wananchi wanaendelea kuokoa mali zao kabla moto haujafika, na kwa sasa kama ambavyo unaona moto unaendelea kushika kasi kwenye soko hili na juhudi mbalimbali zikiwa zinafanyika
Yaani wewe watu wenyewe wameshindwa, yeye anazungumza.
juhudi zinaendelea kufanyika. Mambo vipi brother?
Salama salama, vipi hali?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahimu Katera maarufu Mdigo.
Wewe ni mfanyabiashara katika soko hili.
Mimi ni mfanyabiashara wa soko dogo na chini Shimoni hapa Shimoni chini nina biashara zangu.
Hebu tuambie pengine umeshuhudia kutokea kwa moto huu, labda ukafahamu chanzo ilikuwa ni nini na ulikuwa wapi?
Kwa chanzo siwezi kukifahamu ndugu mwandishi, kwa sababu moto wakati unaanza kutokea, mimi wakati Shimoni tushatoka tayari, tuko upande wa juu kule maeneo ya soko dogo chini mtaa Sikukuu. Kwa hiyo tukaanza kuona moshi unaanza kutoka. Sasa ni kwamba sisi hofu yetu ni kwamba sisi wafanyabiashara kama wadogo ambao biashara zetu ziko chini na huku juu zishateketea kama hivi, ni kwamba sasa hivi fire zimefika, lakini kwa ukweli ndugu mwandishi, hali iliyotokea ni kubwa sana ya huu moto. Sijajua chanzo ni nini, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mali zimeshateketea nyingi, hata uokoaji umeshindikana. Hatuelewi hatima ya huu moto ni nini na chanzo chake ni nini.
Wakati moto unaanza pengine tayari wafanyabiashara wote walikuwa wako nje ama kuna ambao walikuwa wamebaki?
Wafanyabiashara kwa eneo la soko kubwa na eneo la soko kubwa huku juu na chini wanakuwa muda huo tayari washaondoka tayari. Kuna wale wanaobaki mmoja mmoja, kama mfano walinzi ndio ambao wanahusika kwa kulinda. Sasa hivi kama hivi moto, ndugu mwandishi, unavyoona kama hivyo, hali zetu ni mbaya, biashara zimekuwa ngumu, biashara zinaungua kama hivyo, wengine tunategemea mikopo, au sio bwana mzee, ndugu mwandishi? Kwa hiyo ni kwamba hali imekuwa ni mbaya sana. Japokuwa mimi biashara ambayo zinaungua hapa sio za kwangu, lakini inaniuma sana kwa sababu walio wanaofanya
Kwa ujumla nafurahia msimu uliopita wa pamba wa mwaka.
biashara hizi ndio wanaotufanyia sisi, na si watu wa hali ya chini tufanyeje? Tuwe tuna improve. Kwa kweli hali ni mbaya sana ndugu mwandishi.
Sawa. Ni moja ya shuhuda ambaye amezungumza. Nizungumze hapa na mzee wangu. Habari ya wakati huu na pole, unaweza ukajitambulisha ni nani katika eneo hili?
Mimi naitwa Juma Salum Simba.
Wewe ni mfanyabiashara?
Mimi ni mfanyabiashara sehemu nyingine, sio hapa Kariakoo. Isipokuwa Kariakoo kwa sababu ni mali yetu hii. Mimi jinsi ninavyoiona inavyoteketea inaniuma sana. Na pia labda cha kuongea zaidi, ningempongeza mkuu wa mkoa Amos Makalla ambaye mpaka sasa hivi namuona anahangaika akiwa peke yake bila kuwepo na viongozi wengine ambao nimewaona hapa kama vile RPC sijamuona na viongozi wengine sijaona, anahangaika mwenyewe tu hapa na nini.
Wito wako pengine nini hasa sasa kwa vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili?
Vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili, nadhani zoezi hili limeshakuwa ni gumu sana kutokana na vyombo vya zimamoto kuwa vimezidiwa na hii hali. Vimezidiwa na hii hali. Hii hali imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo labda changamoto yangu ni kuendelea kuomba kampani zaidi kutoka labda kwa wanajeshi huko ama makampuni ya zimamoto ya binafsi na nini, ili aje kusaidia kuzuia huu moto usiendelee zaidi.
Moja ya shuhuda, lakini pia mwananchi wa hapa anazungumza.